Mimi kama spika napopata mswada wa namna hiyo au mwingine wowote, nauangalia kwanza kama mimi, lakini pili, nyinyi mmenichagulia watu wa kunishauri, wanaitwa kamati ya uongozi. Wajibu wangu mimi sio kukataa mambo tu juu kwa juu. Nikiliona kweli halifai kabisa nalikataa, lakini nikiliona lina mantiki fulani nalipeleka kwa wenzangu, wanaitwa kamati ya uongozi. Na kamati ya uongozi mmechagua nyinyi, hawakuteuliwa na mtu yeyote. Hili lilokuja linaboresha ushiriki na umiliki wa Watanzania katika masuala ya madini kwa kuanza kuwa na hisa asilimia 16 kuendelea hadi asilimia 50, kama tunavyolia siku zote Botswana ambavyo wamekuwa na nchi nyingine. Hivi likija wazo la namna la kuongeza grip ya Watanzania katika umiliki wa rasilimali zao za asili walizopewa na Mungu, mimi spika nilikatae kwamba kwa kufanya hivyo itakuwa ni bunge shujaa? Linakuja jambo ambalo madini yasiyochenjuliwa hayatasafirishwa tena nje ya nchi. Mimi nirudishie huko huko, na kama yatasafirishwa basi watalipa VAT hapa hapa nchini. Nilizuilia huko huko. Linakuja jambo ambalo tunajua linapunguza discretionary powers za waziri na kamishna wa madini, ambazo hizo discretionary powers zilikuwa zinaleta shida siku za nyuma kwa uzoefu wetu. Sasa tunazipunguza. Si ndio jambo tukapiga kelele fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi, tulizuilia huko huko. Sasa watakuwepo makamishna watatu watakaoamua kwa pamoja, na baada ya maamuzi yao ya mikataba itaenda kwenye baraza la mawaziri, na baada ya hapo italetwa katika bunge. Bunge linapata veto powers ya kuangalia hayo mambo. Wewe ungekuwa spika unaletea pendekezo na unalirudishia huko huko, eti ndio utaonekana spika mahiri, spika makini. Kwa maana hiyo na faida nyingine nyingi, sitaki kuchambua huu mswada. Kwa hiyo ndugu zangu, pamoja na yote ninachojaribu kusema ni nini? Ni kuwa tuna heshima kwa mawazo ya watu wengine. Hata wenzetu hao tunaokimbilia majaji, kuna mahali wanakaa benchi la majaji watatu. Majaji wawili wanaweza kaamua jambo, mmoja akaamua tofauti. Wakishapiga kura, yule mmoja inaingia katika record kama ni dissenting opinion ya yule mmoja, dissenting opinion. Hasimami tu kusema wale wengine wale wapumbavu wale wakusoma waelewi wale. Hapana, ni mawazo yake yametofautiana na yale wale wengi, na anaheshimu ya mawazo ya wale wengine. Na yeye hata ukimuuliza kwa nini wenzako waliamua tofauti, anasema wale waliamua tofauti kwa sababu mtazamo wao ni sababu yake hii na hii na hii. Tukienda hivyo tutaenda vizuri tu, ukiwaelewa wanaotofautiana na wewe na ukajua na sababu zao, lakini utazielewa kama wanakuheshimu. Like kama mtu hakuheshimu, anakusemea mbovu, hivi utamsikiliza? Kwa nini umsikilize? Haiwezekani. Kwa hiyo ndugu zangu, katika bunge letu kinacholeta matatizo humu ndani ni tabia na lugha. Tukirekebisha hayo mawili, tabia na lugha za humu ndani, tutaenda vizuri tu.